Patrick.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewahakikishia Watanzania kwamba ujenzi wa daraja la Kigamboni jijini Dar es Salaam umekamilika kwa 100% na kwamba litazinduliwa na kuanza kutumika rasmi Aprili 16 mwaka huu. Profesa Mbarawa amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya kukagua daraja hilo lenye uwezo wa kupitisha mzigo wa tani 80, ambapo pamoja na mambo mengine amesema ujenzi wa daraja hilo umekamilika na kinachofanyika hivi sasa ni maboresho madogo madogo katika njia za maingilio. Tupate taarifa kamili.
Ziara ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kukagua hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa daraja la Kigamboni.
Maximum load of the bridge is 90 again.
The maximum load is 80 ton.
Yeah.
80 ton, yeah.
Akizungumza mara baada ya kukagua daraja hilo, Profesa Mbarawa pamoja na mambo mengine amesema ujenzi wa daraja hilo umekamilika kwa 100% na hivyo kuhakikishia Watanzania kwamba daraja hilo litafunguliwa rasmi Aprili 16 mwaka huu.
Hatua za mwisho la daraja letu la Kigamboni ambalo limejengwa kwa takriban bilioni 214 tayari limekamilika, na wiki inayokuja tutamwomba Mheshimiwa Rais aje afanye ufunguzi ili tuhakikishe sasa wananchi waweze kuitumia daraja hii. Ni daraja ya kisasa ambayo imejengwa vizuri. Upande huu una leni tatu na upande ule kule una leni tatu. Wakati huo hapa kuna sehemu kwa wananchi wanaweza kupita na baskeli, wanaweza kupita baskeli pengine na kutembea kwa miguu, kwa vile iko vizuri. Na wakati wa usiku hasa wanaopenda kuja hapa wakati wa usiku, daraja hili linakuwa linapendeza sana, linaonyesha mataa ambayo mataa yenyewe yanaonyesha kwa leza. Kwa vile naomba tu Watanzania wakipata muda wakati wa usiku waje watembelee daraja hili.
Katika hatua nyingine, Waziri Mbarawa amekagua hali ya utendaji kwenye ofisi za bandari ya Malindi jijini Dar es Salaam na kuiagiza mamlaka ya bandari nchini TPA kuboresha mifumo ya kielektroniki katika bandari zote nchini.
Tunaweka standard, tunataka hii na hii na hii. Yaliyotokea hatutaki yatokea tena. Pesa nyingi tulipoteza kwa system hizi na kuacha uzembe. Umesikia? Na kuacha kwa kujenga mifumo mibovu ya bandari. Sikutaka niseme huko, lakini inabidi niende huko kwa sababu mmejenga mifumo yote mibovu. Mmepoteza pesa nyingi kwa sababu bandari mifumo yenu mibovu, na ni aibu kwa institution kubwa kama hii watu mifumo yao mibovu. Hamwezi kurun business.
Aidha, amekagua ujenzi wa mtambo wa kupima mafuta yanayoingia nchini, yaani flowmeter, unaojengwa katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam na kueleza kuridhishwa na hatua iliyofikiwa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Egidius Audax, TBC.